Kuoshwa jirani na makazi yao. Kupitia gazeti la Nipashe utaisoma hiyo. Kwingineko nimeona ACT wazungumza vigogo wamefyeka mikoko Dar es Salaam na kujenga ufukweni. Du. E bwana, ukienda beach kuna watu wamejenga?
Watu wamejenga. Mimi sija.
Ah bwana, hawajawahi kufika.
Muda mrefu sana.
Ah, bora yeye mdau kasema bwana yeye hajawahi kufika. Ila hapa wanasema eti kuna vigogo wamejenga ufukweni. Jamani, kweli ufukweni?
Ipo kweli wanajenga.
Ah, mzee wangu bwana niache bwana.
Si ni sanauziana wenyewe kwa wenyewe.
Ufukweni?
Wanajenga vigogo.
Bwana we.
Wanajenga, ukienda utakuta.
Yaani mimi natoka zangu hapa naenda ufukweni Kawe Beach Dar es Salaam pale naenda zangu mimi. Kawe Beach unaenda?
Unakuta nyumba za vigogo.
Ah bwana.
Ashajigaiwa.
Kwa hiyo sasa sisi fuko si nimesikia tunapumzika kule au
hakuna mapumziko, na kama ukienda sehemu za watu unakuta familia za watu, familia kaya unazikuta kule ushajenga tayari. Kwanza ni uongo. Zitto kazungumza ukweli.
Kwa hiyo huyu jamaa kaongea ukweli. Unaambiwa hivi, chama cha ACT Wazalendo kimeitaka serikali kuboresha msingi wa demokrasia kwa kuzingatia maazimio ya kikosi kazi ambayo yaliweka mkakati bwana ya kuponya nchi. Sasa amezungumza mengi utakutana nayo hapo, lakini pia wanasema bwana, moja ya jambo ni baadhi ya vigogo kwenda kujenga ufukweni. Sasa wadau wangu hapa, unataka kuweka neno kaka? Ah, ndugu yangu bwana. Hebu chambua.
Ndio wazi.
Kwa tafsiri lakini.
Ya mimi nilikuwa nataka kuona kama huyo hichi chama cha ACT Wazalendo wangetoa hata majina ya vigogo watu wakawaelewa, kwa sababu isiwe ikawa ni mtaji wa kisiasa, kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi ukataka mtaji wa kisiasa kupitia hivyo unavyozungumzia.